Gangana Info Channel. Subscribe now.
Wanajiita BLACKY_PASSYCOMEDY. Leo tutafahamu mambo mengi sana kuhusiana na naona tayari yupo ndani ya mjengo. Hivi ni kwa nini ilikuwa staili ya mtu ambaye hasikii?
Eh.
Acha kuzingua basi.
Eh. Eh.
Kwa nini mtu ambaye hasikii ndio umeigiza yeye?
Eh.
Kwa nini mtu ambaye hasikii?
Eh, abda.
Oho. Be serious bwana, tupo kwenye interview. Kwa nini umetumia staili hii? Karibu sana lakini.
Asante.
Kwa nini imekuwa mtu ambaye hasikii? Wamekufanyaje ama ilikuwaje mpaka ukaamua kuagiza watu hawa?
Niliamua kuwaigiza watu hawa ili kuweza kufikisha ujumbe wao katika jamii, kwa sababu ni jamii ambayo haiwezi kufikisha ujumbe wake katika jamii, hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo nikaamua kutumia idea hiyo kuweza kufikisha matatizo yao, changamoto wanazozipitia na namna ya kuishi na watu wa aina hiyo.
Unafikiri ulivyowasaidia ujumbe wao wanaelewa kama wewe unawasaidia? Wanafahamu, wanafuatilia hiko ambacho unakifanya?
Wanafuatilia, wanafahamu na wanafurahia hilo.
Hamna hata mmoja ambaye alikumind, maana watu kama hao saa nyingine wanakuwa na hasira sana. Hawajaona kama wewe mbona unatufanyia vitu hivi? Kwani sisi sio hivi? Maana wengine wanashindwa kuelewa hiyo. Haujawahi kumindiwa hivi na watu ambao hawasikii viziwi?
Hapana, wao kama wao hawajawahi kukasirika kwa sababu ya hichi kitu tunachokifanya. Isipokuwa watu ambao wanasikia, baadhi ndio wanaokasirika kwa sababu nadhani wanakasirika kwa sababu hawajui kama mimi nafikisha ujumbe na wao ambao nawafikishia ujumbe wanafurahia hili swala.
Mara kwanza hata mimi wakati nasikia nilikuwa nakasirika. Sikasiriki unavyo kwamba ni wao, sauti yako inavyotoka sometimes like kama ile kama inakera hivi. Labda mtu mmoja leo kukwambia kwamba mbona hafai kusikilizwa, lakini mtu anapenda kuangalia. Au ni hizo ba da da zinakuwa hivyo zinabasta na wao ndo wanasema maneno hayo sana.
Kwanza kabisa mtu ambaye asikii ukimwambia kitu lazima akwambie unasemaje.
Sasa hiyo unasemaje yako, mbona unaweka unasemaje?
Lazima ziwe nyingi. Unasemaje?
Kwa nini sio unasemaje? Unasemaje?
Hata kama umeshawahi kukaa na mtu ambaye asikii hawezi kukwambia unasemaje. Lazima akwambie unasemaje. Dede.
Kabla hiyo sura unavyoweka. Naomba kweli kweli. Ni BLACKY_PASSYCOMEDY, jina lako hilo ni Black Pass wewe ama kikundi?
Mimi jina langu kamili naitwa Pascalia Silanda. Ili Black Pass ni jina la timu ambayo ni timu ipo ndani ya kampuni ya Triple Picture, ambayo hiyo Triple Picture ina comedy tofauti, ina Ndus Comedy, ina Black Pass Comedy, ina Seki ya Comedy. Kwa hiyo mimi ni mmojawapo katika Black Pass Comedy nikiwa na wenzangu wanne.
Uliamua kabisa kwamba mimi naachana na kitu fulani rasmi naingia kwenye kuigiza.
Mimi nilianza kuigiza, nilikuwa ninaigiza, nilikuwa si muigizaji wa comedy. Nilikuwa ninaigiza kawaida. Lakini meneja wangu aliweza kunitengeneza na akasema kwamba inahitajika tufanye comedy. Nikamwambia kwamba mimi si mchekeshaji na kufanya comedy sidhani kama ninaweza. Ila akanitengeneza, akanisuka, akanipika, nikapikika. Baada ya hapo ndo tukawa tumepata hii idea. Tulivyopata hii idea tukaanza kuifanyia kazi na mpaka hapa imepofikia.
Meneja, bila shaka wewe umehusika kwa kiasi kikubwa sana kumtengeneza huyu ambavyo umemtengeneza kwa sasa, si ndio? Katika watu wote, igizaji wote katika kundi, umeona huyu ndo atafaa kwenye karakta hii sana.
Hapana.
Tangu mwanzo na kundi nilisikia tu ameniambia kwamba sasa hivi mpo wa 4. Hakuna request za watu ambao wanataka kuja kujiunga kwenye kundi lenu?
Yaani ni wengi sana, yani kwa siku tunaweza tukapokea hata simu za maombi kuomba kwamba na mimi naweza, na mimi naweza, zaidi hata 30. Lakini kulingana na taratibu ambazo tumejiwekea ofisini, tuna zaidi ya wasanii 8 ambapo nimejaribu kugawa makundi matatu, ambao kuna Sekia Comedy, kuna Ndus Comedy na kuna Black Pass Comedy. Black Pass Comedy tulitanguliza kuweza kusikika, kwa maana tulitanguliza kuipush. Then Black Pass saizi ndo anajaribu kuzipush zile comedy zingine. Ndani ya Black Pass Comedy kila mmoja ana brand yake.
Huyu hapa tunamjua kwa jina la Pascarina, ambaye ndo founder, jina lake limekuwa founder Black Pass.
Wa Black Pass.
Kwa sasa naweza nikasema kitu kimoja kwamba huyu ana haki ya kuji-announce kwa watu kwamba naitwa Black Pass. Ila tukisema Black Pass Comedy tuna join watu wote walioko ndani ya ile crew ya comedy ya Black Pass. Lakini huyu anaweza akaji-announce kwa mtu kwamba naitwa Black Pass.
Hivi hiyo pasi ina maana gani? Inamaanisha nini?
Tulijaribu kuangalia kipindi tunaanza kufikiria, nilikuwa sina msanii mwingine yoyote, kwa maana ya kwamba kwenye hiyo idea nilikuwa nina Pascarina tu, na nilitamani sana jina libezi sana kwake ili kumpush, kwa sababu alikuwa hataki kucheza comedy, kumpush aone kwamba hichi kitu nakifanya ni cha kwangu. Kwa tulijaribu kuangalia jina lake, anaitwa Pascalina, tukachukua ile pass na rangi yake pia ndo tukaweka hiyo black, ndio maana tukaita Black Pass.
Bwana, walikuja hapa Timamu Media, walikuja na uongozi, walikuja kibaba baada ya siku mbili bwana, mkali wenu bwana tukasikia ameondoka, na ameondoka kwa maneno mengi sana. Watu hawalipwi vizuri, watu nini, maneno ni mengi sana. Mmejipanga vipi? Kwa sababu naweza kusema kundi halitavunjika, lakini kuna leo na kesho. Mtu atakapoondoka kuja kusemana mambo mabaya. Sasa hivi mnaridhishana vipi hata huyu atakapoondoka asije kutoa maneno mabaya kwako?
Kitu kimoja ambacho mimi najaribu kukifanya, nimekuwa mshirikishaji sana. Wasanii wangu nawashirikisha kila kitu. Yaani hakuna deal, hakuna kitu chochote kinachoingia, kimekuwa wazi sana.
Watu wamepokeaje? Natamani mwanzo ilipokuwa una introduce kwa hata mmoja mmoja, kikundi pale pale, walisemaje? Itakuwa mzuka? Ama kuna watu walikatisha tamaa hivyo, kana hii kama mtazingua?
Katika jambo la mafanikio kukatishwa tamaa kupo. Na siku zote wanasemaga mtu wenye matunda ndo unaorushiwa mawe. Kwa hiyo swala la kukatishwa tamaa lilikuwepo, lakini 80% ni watu ambao walikuwa wanakubali kile tunachokifanya. 20% walikuwa wanatukatisha tamaa. Ila tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi 90% inatuelewa, 10% hawatusumbui. Huwezi ukapendwa na watu wote.
Hawatusumbui, sio kama hawaelewi bali hawasumbui. 10% hawasumbui.
Waelewe wasielewe.
Wewe ni mtu wa wapi Pascal?
Mimi ni mtu wa Rukwa.
Ni mtu wa Rukwa. Aha. Okay. Kuna CD ambazo zinapatikana kwa vichekesho ambavyo vya namna yako ambavyo unaigiza, ama ni kwa kwenye mitandao tu, YouTube tu peke yao na Instagram? Kuna CD special kabisa zako wewe za aina ambayo mnafanya hivyo, zipo mtaani?
Udaseba?
Kuna CD ambazo kazi yako zipo mtaani ama ni kwa ajili tu ya online peke yake?
Nimekusikia, usifikiri sijakusikia. Rudia.
Kuna CD ambazo zipo mtaani, kazi zako zipo kwa watu ambao hawapo online, ama wewe ni kwa ajili tu ya online? Kwa hivyo style ambayo unachekesha unaifanya.
Hakuna CD ambayo ipo mtaani, isipokuwa kazi yetu zipo online, ambapo zipo YouTube channel yetu ya Black Pass Comedy. Isipokuwa tumeandaa movie ambayo movie itakuwa inapatikana katika mfumo wa CD.
Kwenye movie utaigiza hivyo ambavyo unavyoigiza ama utabadilika au utakuwa na role hiyo ya kuigiza kiziwi?
Nimeigiza hivi hivi kiziwi.
Aha, umeigiza hivyo hivyo kiziwi. Una mwanzo hapo unasema haukuwa katika kuchekesha hivyo. Labda ulikuwa haufiti kwenye kuigiza staili nyingine ndio maana ukabadilishwa huko, ama kule napo uwezo wako ulikuwaje? Na uwezo wako ukoje katika kufanya staili tofauti ya hiyo?
Ninavyojiona mimi sivyo anavyoniweza kuniona mtu mwingine, kwa sababu jamii ndo inakujua wewe ni nani. Uweze ukasema mimi ninaweza kufanya kitu fulani, asubiri maoni kutoka kwa watu. Kwa hivyo meneja wangu aliona kwamba kuigiza katika mfumo mwingine sipatii sana kama akiniweka katika comedy, na ndio maana akaweza kuninywesha maneno ya kuweza kuelewa ili mimi niweze kufanya comedy, na mpaka sasa hivi ndio hizo comedy tunazofanya na tunamshukuru Mungu.
Kipaji gani kingine ambacho wewe unacho tofauti na kuigiza?
Naimba kwaya kanisani.
Kuimba kwaya kwenye studio huwezi kabisa mpaka kanisani.
Na siwezi.
Hem, jaribu hata kuigiza kuimba kwaya kanisani.
I said, yani.
Imba kidogo kwaya basi.
Mungu wangu.
Kwaya.
Au ulishawahi kuigiza style ambayo unaigiza huku ukiwa unaimba? Natamani kusikia watu wao wakiwa wanaimba. Natamani ukisikia watu wao ambao unaigiza wakiwa wanaimba.
Unasema?
Mnaimbaje nyinyi?
Sese.
Mnaimbaje?
Tumefanyaje? Tumekupiga?
Leo ni uzushi mtupu mutani. Natamani nisikia mnavyoimba yani. Wimbo wote ule kwa staili hiyo.
Wimbo wote. Nichagulie.
Wote ambao unaweza. Sijui wimbo gani ambao utakuwa unaweza.
Sabaa tulia zizi waona jali yako. Sabaa sio waona jali jubadi utoke hapo. Kawadusulubwejezi ofu yao juu yako.
Hiyo ni Sabarhari eh?
Dede.
Gangana Info Channel.